Vile vile, uwekezaji huu tunaofanya, mbali na kutoa huduma kwa wananchi, una nafasi moja kwa moja katika kutekeleza mwelekeo wa taifa wa kuongeza tija ya uzalishaji, kuvuta uwekezaji na kupanua fursa za ajira. Wakati wa ujenzi na hata sasa, vijana wetu wengi walipata ajira wakati wa ujenzi na hata sasa wakati wa operation. Wakati ninakuja huku nimenunua tiketi pale kituo cha Waterfront nadhani. Nimenunua tiketi na nimekuta vijana wengi wamepata ajira pale, wengine kwenye kioski cha kukatisha tiketi na wengine wanaosimamia, na vituo hivi viko vingi, kwa hiyo ajira nyingi kwa vijana imetoka hapo. Uwekezaji huu pia ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025 inayoelekeza serikali kuendelea na awamu zilizobaki, awamu ya tatu, ya nne, ya tano na ya sita. Hasa awamu ya tatu tumeikamilisha. Hii ni Gongo City Center, kutoka City Center kwenda Gongo la Mboto, karibu imekamilika, na kwa maelekezo au maelezo ya waziri aliyonipa wameshaikabidhi kwa TAMISEMI ili sasa wapangilie mpango wa njia ile kuanza kazi pia. Na kwa sababu leo nimeshazindua usafiri wa barabara hizi, ni imani yangu kwamba hivi karibuni itaanza kazi. Lakini awamu ya nne ni kutoka City Center kwenda Bunju ambayo bado ujenzi unaendelea, na awamu ya tano ni kutoka bandarini kuelekea Ubungo. Sasa kama mlivyomsikia hapa, Mheshimiwa Rais wa African Development Bank amesema yuko tayari kuendelea kuisaidia Tanzania. Sasa mpango wetu wa baadaye ni kutanua au kuongeza njia hizi. Tunapozungumzia njia hii ya Mbagala rangi tatu, lengo letu na mpango wetu ni kuipeleka mpaka Mkuranga. Sasa wataalamu wanafanyia kazi hilo, na njia hii Mungu akituwezesha inshallah titakwenda mpaka Mkuranga. Ile ya Bunju nayo tukifika Bunju tuna nia ya kuipeleka mpaka Bagamoyo, kwa sababu Bagamoyo inakwenda kuwa mji wa eneo huru la biashara na eneo huru la uchumi. Kuna bandari kubwa kule, kuna eneo huru la uchumi kubwa tu, lakini tutajenga SGR kuunganisha bandari ya Bagamoyo kwenda Kwala na eneo la huru la uchumi kwa ajili ya mizigo. Vivyo hivyo tunapeleka barabara hii ili wafanyakazi wenye bidhaa, wafanya biashara na wenyewe wende haraka kutoka Dar es Salaam na Bagamoyo. Lakini vile vile tukitoka Gongo la Mboto tuna mpango wa kuisogeza njia ile mpaka Kisarawe. Sasa haya ndiyo maombi ambayo tutayawasilisha AfDB na kwa washirika wengine ili watusaidie, tusaidiane nao tuweze kukamilisha mji wetu uweze kuwa una urahisi wa usafirishaji.